Yaani leo nitamfyonza mtu rojo hadi atepe.
Mungu saidia, baba anataka kunila urojo huyo, kanifumania na mke wake hapa, nijikaze.
We mshenzi, umethubutu vipi kuingia kwenye chumba changu? Yaani unafanya umalaya na mke wangu, hujaridhika, umeshindwa kutafuta gesti, umekuwa kabisa na ujasiri wa kuingia kwenye nyumba yangu, tena kwenye kitanda changu ambacho mimi nalala na mke wangu. Haha, leo naoa mke wa pili leo.
Mume wangu bwana, unandhalilisha. Yaani mume wangu bado mshamba hivyo. Huyo sio mtu, roboti hilo. Yaani mjomba wangu aliniambia nitakusurprise mjomba kwenye birthday yako. Yuko Uingereza. Si unamjua mjomba wangu aliyekuwa Uingereza ule? Ndo amenitumia hiyo zawadi ya roboti. Ninavyokuambia roboti ana mambo kama mtu ukimwangalia, ila sio mtu. Ametengenezwa. Si unajua maroboti kama roboti Eunice yule. Huko Ulaya wako wengi. Huyu nimeletewa zawadi. Anaitwa roboti Mkude.
Mungu saidia, Mungu na masela.
Ha, yaani kumbe mke wangu mimi nikawa najua huyu mtu ni mfyonze rojo, kumbe roboti.
God have mercy upon us.
Ah, mjomba atakuwa ametisha, yaani roboti kama mtu. Amependeza kweli na kofia yake. Sasa huyu roboti kazi yake nini mke wangu? Au unafanya fanya naye nini? Manake nimekukuta hapa tu mmekaa, kajua mtu mmetoka kurambana. Kumbe kuna roboti, mlikuwa mnafanya nini?
Mume wangu, huyu roboti kwa ajili ya mambo ya show fashion. Yaani kucheza cheza tu, kuburudika, kuondoa stress, ndo ametengenezwa kama unavyoona wale maroboti wale kina roboti Eunice. Huyu kama nilivyokuambia anaitwa roboti Mkude. Kwa hiyo hapa mimi nilikuwa nacheza cheza naye tu. Wewe kila unachomwambia anafanya. Au unataka nikuonyeshe mfano mume wangu?
Ah, sasa mke wangu, hiyo si ndio kazi yake alioletwa hapa kucheza cheza naye. Mwamshe tucheze naye roboti hiyo. Na uniambie anacheza mchezo gani na mchezo gani ili nijiandae kucheza naye. Asija aka roboti anaita mambo pindo mvua.
God have mercy upon us.
Nitamramba yeye, asija akajiona popo bawa akataka kumramba mimi. Mimi mwanajeshi. Shapita viunzi vingi nitamramba yeye. Haya, niambie tunaanza kucheza mchezo gani?
Sawa. Sasa roboti kama nilivyokuambia anafanya kila kitu utachosema. Kwa mfano mimi nitaanza kumwambia, aya roboti, inuka umsogelee mume wangu.
Hey, kansogelea kweli. Ah, nimeamini kweli wazungu mafrimaso ni washenzi zao. Yaani roboti mbona kama shingo yake kama ya mtu huyu.
God have mercy upon us.
Ana masikio ya nyama kabisa, masikio kama popo yamemchongoka. Roboti ana mcheni, ana kapelo. Ehe, mke wangu tunaendelea na mchezo gani?
Vizuri. Sasa hapo unaweza ukamwambia chochote unachotaka. Kwa mfano mimi nakutestia moja. Roboti, cheza mziki mume wangu akuone. We zombi we. Zombi hizi bita spigwagi. Basi roboti, basi natosha roboti wangu. Tulia.
Mke wangu, yaani wazungu kweli nimeamini mafrimaso ni washenzi sana wazungu. Yaani anacheza hadi zombi hizi bita spigwagi, roboti anapiga kwa masava.
God have mercy upon us.
Nakwambiaje huyu mke wangu ikifika kesho tena lazima niende naye kambini. Nafika kule nawaambia makamanda jenerali, hebu sikiliza mziki watajua mtu. Wakitaka kunambia roboti, hebu waonyeshe kwanza zombi hawapigagi. Ah, watafurahi sana.
Naijua hiyo. Nani umpeleke kambini? Nisiendi huko. Kwanza unachelewesha, nataka kukimbia.
Mbona kama ameongea roboti? Wewe roboti umesemaje? Unataka kukimbia? Mbona sielewi kama machale yancheza.
Hamna mume wangu, hujaelewa. Roboti anajifunza Kiswahili kwa kuna muda anajaribu kusema sema maneno tu anabahatisha, wala anachokiongea hamaanishi.
Ah, safi. Kama hivyo sawa, maana nilisikia mtu si atakukimbia vipi, sijui sijamuelewa. Tukasema mshenzi, kumbe mtu analetea roboti, kumbe roboti kweli. Haya mke wangu, mimi naendelea kucheza cheza na roboti hapa.
Sawa, lakini angalizo mume wangu, usije ukamtekenya. Ukimtekenya kwa sababu kuna mambo mawili anafanya. Aidha ateme hela kutoka kwenye mdomo wake, anatema dola za Kimarekani, au akupige. Kwa hiyo kama bahati yako anatema dola, unajikuta tu anatema madola yako tumboni mwake, hata sijui imekuwaje. Nataka nifanye mpango tumfungue tumchane tumbo. Ila kama bahati yako mbaya anakupiga. Kwa hiyo kama kamari bahati nasibu, mimi nakuacha mume wangu we makini na roboti, naenda kufanya fanya shughuli zangu kidogo.
Kwa hiyo kumbe nikimtekenya aidha atoe maokoto au anipige. Sasa ataweza kunipiga mimi mwanajeshi mjinga roboti hapa atatoa hela tu. Ngoja nimtekenya tu hela. We roboti, na kutekenya toa hela mjinga we. Na shida hela kweli, yaani roboti una madola kwenye tumbo lako. Yala, jamani, we roboti unanumiza. Yala, ish. We mke wangu. Zinduna mke wangu, njoo mtulize roboti, sijui pa kumbonyeza.
Mshenzi sana, mtu kupiga na jui, anang'ang'ania suruali. Ugomvi gani wa kushikana suruali hadi amenitoa nguo? Kama ilivyokuwa mwe unatembea hivi hivi sasa kwa hasira zangu, hela ke mtu aniulize. Tuliza na maswali ya kijinga jinga. We baba vipi? Joto kali kwanza mjini hapa naambia. Mshenzi kweli. Alafu mane zilikuwa baya lile. Bila kutumia akili ya kujifanya roboti. Ule mwanajeshi ankinifyanza kweli urojo. Alikuwa anamaanisha mshenzi ule na midevu yake kaisokota kama mikonge. Angenigusisha gusishia nayo kwenye mgongo. Anilambelambe shingo mshenzi. Angenimalizia kweli ugumu wake, ila nimemtoka. Ila sirudi tena. Leo kingeumana kama angenishtukia mjinga ule. Pale anajua roboti kakimbia, ila kaning'ang'ania nguo hadi kabaki naso. Haina isha, haina shida. Fulana hiyo ile ni lazima. Kila kitu pale sio changu, nitajua kufanya kulipa madeni. Jambo jema nimekomboka kwa mwanajeshi.